Basi jamaa yule kupanda akampigwa risasi akaanguka chini pale, akawa amekufa. Katika historia kujaji tukaambiwa kwamba huyu alikuwa anamtaka mtoto wake aone binadamu anavyokufa.
SEETHEAFRICANTV. Fresh, fresh news, news. SEE African TV.
Mimi naitwa Frank Paulo Sawike, mkazi wa Mbweni JKT Darajani. Mimi na miaka 50 sasa. Kazi ya uvuvi nilianza nikiwa na kampuni moja inaitwa TAWISA, Tanganyika Wildlife Safari Game Hunting. Sijasomea, bali nilikuwa na marafiki, nilipata marafiki katika mazingira ya michezo, bichi na kutembea nao pamoja katika miadarati ya kunywa pombe aina ya gongo. Kipindi hicho wenzangu walipata kazi, mimi nikawa sina kazi. Siku ya Jumapili niliamka asubuhi nikahangaika katika mazingira ya kazi yangu bichi, boy kipindi hicho Bahari Beach. Nilipotoka pale nikawa sina mwelekeo wa kwenda sehemu yoyote. Nikarudi nyumbani ambapo sehemu baba yangu alikuwa anafanya kazi, mzee Paulo. Nikaoga maji, nikavaa bukta yangu, nikachukua fulana yangu, nikachukua Walkman yangu, nikachukua kofia yangu, nikavaa viatu, nikaanza kutembea kuelekea mji mmoja unaitwa Kichangani. Nilipofika njiani nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Paul. Yeye alikuwa amerudi kutoka polini, wakati huo yeye ashaanza kazi katika ile kampuni. Akaniambia, Frank, vipi? Nikamwambia, sielewi chochote kinachoendelea katika maisha yangu, ila niko katika matembezi tu ya kupoteza muda na wakati nini rudi nyumbani nile nilale. Akaniambia, sasa sisi tuko pale sehemu moja inaitwa kwa Mama Shani Kichangani, ni njia panda tu ya Silver Sands Hotel. Kipindi hicho Silver Sands Hotel na Lungu Oceanic Hotel inafanya kazi na Bahari Beach. Wageni walikuwa wengi sana beach. Basi akaniambia, sikiliza, twende zetu pale tukanywe gongo. Nikamwambia hapana, siwezi kufanya mambo hayo yote kwa sababu sina hata shilingi 100 mfukoni, hata sigara sijavuta. Akaniambia hiyo ndio shida, haina taabu. Akatoa pochi lake akanipa dola 20 nikaweka mfukoni. Nikamwambia sina sigara, akaniambia twende dukani, akaninunulia sigara pakiti moja Sportsman. Tukaenda mpaka sehemu ambayo wao wapo wametulia. Fika pale nikakuta chemsha makuku, majogoo amechinja pale kwa sababu ana hela nyingi, wageni wengi, wazungu wengi kipindi hicho wanatipu kutoka polini, ni hela nyingi sana. Wana dola, wana shilingi Tanzania. Kwa hiyo wakawa hawana wasiwasi. Nilipofika pale mimi nikachukua bakuli nikapakua makuku yale masupu nikala, basi tukaendelea na shughuli. Akaniambia sikiliza Frank, maisha unayoishi sasa hivi sio mazuri, lakini chukua hela nenda dukani, ambayo ilikuwa ni senti 20. Nikaenda nikanunua bahasha, karatasi na kalamu. Kafika pale jamaa akaniandikia barua ya kuniombea kazi katika kampuni ya TAWISA. Na kweli, lakini sasa mimi nilichukulia ni mihadarati ya pombe, sikumwamini kwa kweli. Basi tuliendelea na kunywa pale, akachukua ile barua akaiandika kuniombea kazi vizuri. Alipotoka pale akanipa, nikaisoma. Nilipomaliza kuisoma nikamwambia sawa, akaifunga akaweka mfukoni mwake. Kweli asubuhi yake alipeleka ofisini kwake. Siku ya pili yake alinitafuta, sikuamini vile vile. Alifika mpaka eneo la nyumbani kwetu pale mzee alipokuwa anafanya kazi Silver Sand. Basi akaniambia Frank, inabidi wewe kwa kesho twende ofisini. Na kweli mimi niliamka asubuhi nikamwahi tukaenda ofisini. Fika ofisini kweli wazungu pale hatukuwakuta, walikuwa wameenda kupokea wageni, wameenda polini huko, sehemu moja inaitwa Nakilala. Saa 12 jioni walirudi. Kufika pale akasema, hey, vipi bwana tumechelewa, lakini samanini, kesho tukutane. Nyinyi kwani mnakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa kule kule mitaa mnaoishi nyinyi. Wapi? Nikamwambia Silver Sands. Akaniambia Silver Sands tunakaa Kilomoni, ni karibu. Kwa hiyo hata hivyo hivyo katika usafiri hauna shida kwa sababu kuna Land Rover hapa tumenunua vyakula inapeleka nyumbani huko kwa ajili ya wageni. Kwa hiyo mnaweza mkapanda kesho asubuhi mtakuja nyumbani, msije tena ofisini kwa sababu itakuwa ni usumbufu. Kweli mimi nilifika, kwa sababu barua yangu ya kazi sikuandika kitu gani nacho, mimi niliandika kazi yoyote. Iliandikwa Kizungu kwa sababu niliandika kind of any work. Kwa hiyo mimi nilifika pale tulikuwa wawili. Mwenzangu akataka driver, akamwambia driver imejaa. Mimi nikamwambia nende garden, nikaanza kazi garden. Kweli niliendelea vizuri, na siku ya kwanza nilifanya kazi vizuri na alinipenda na niliondoka na tip, nikarudi nyumbani. Ilikuwa high season ya mvua kama hivi. Na sehemu niliyofanya kazi ilikuwa ni sehemu ngumu na ni hatari. Kulikuwa na ule upupu unaowasha kama wa maharage ambao ukiutikisa ukiingia katika mikono yako au mwili wako itakuwa ni shida. Nikafikiria nikaona hapa nitafanya kazi vipi, na hii sehemu ni nyumba ndio inaanza na ishajengwa sehemu ndogo na huku inabidi kulimwe. Na alikonielekeza ndio sehemu hatari. Nikamwambia mama, sikiliza, mimi siwezi kufanya hii kazi hapa bila kununulia mafuta ya taa. Akaniuliza ya nini? Nikamwambia mafuta ya taa kwa ajili ya kupaka mwili wangu na majivu kusudi niingie hii sehemu nifanye kazi. Hata ule upupu ukinifuata hauwezi kunisumbua.
Hakuniamini. Sasa kuna mmoja mzungu akaenda akaishika ile matawi yake yanayopita pita ya miti ya. Kidogo ulimwasha sana. Alivimba mpaka alibabuka mpaka kazini hospitalini. Kwa sababu wenzetu ngozi zao ni mbaya, basi walipata shida karibuni siku 3. Baadaye ndo akanikumbuka akasema, Frank, ulichokifanya ni kitu cha akili, na alinipenda na alinipa mpaka tip. Kutoka pale mimi nikaendelea na kazi zangu. Haikupita wiki, nikamwambia Frank, sasa inatakiwa wewe uishi hapa na sisi. Wale walikuwa ni Wafaransa. Chumba hichi hapa na ukabidhi, toa vitu vyote, pulizwa dawa, kakabidhiwa, nikaingia ndani, nikalala pale. Wakaniletea vitanda, kila kitu. Na masharti yao akaniambia, sitaki ukae na mtu katika hicho chumba, wala kumuingiza rafiki au madriver sijui nani nani, magambela sijui Masai, wote watakaa chumba chao kile kule kama holi na magodoro yao, wewe utakuwa garden kama wewe. Baada ya miezi 3 kupita, nikaambiwa utakuwa ndani. Ndio pale sasa nilipoanza shughuli za uvuvi, kwa sababu kwa maboti sina kazi moja tena pale, tunaenda kuvua, tunaenda visiwani kutembea. Kwa hiyo pale ndio nilipoanza kujifundisha shughuli za uvuvi, kuzamia, kwa sababu nje ya ile nyumba kwa nyuma kuna bahari, na ile bahari kuna mwamba mkubwa wala Kilomoni chini. Kwa hiyo nilikuwa wale wakizamia na mimi nilikuwa na vitu vyangu naanza kuzamia, nacheza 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 mpaka nikawa mvuvi mmoja mzuri. Kutoka hapo nikaendelea nao, nikaendelea nao, nikaendelea nao, nikasafiri nao, nikawa nachukua call zao za porini kifika saa 12 kujua matatizo yao na kila kitu porini, na wageni nawapokea pale, wengine wanaondoka, wengine wanaingia. Kufanya shughuli zile mpaka tukamalizana nao wakaondoka. Nikafika mpaka sehemu za kwao, nyumbani kwao. Nikakaa kule, nilivyorudi ndio nikanunua ngalawa zangu sasa katika ufukwe wa Ununio ambao ni karibu na Ras Kilomoni. Nikachukua ngalawa yangu nikaandika Fido Dido, tukaendelea na shughuli za uvuvi. Tukawa tunavua, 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 tunavua. Nikaja nikasafiri tena, wakanifuata rafiki zangu katika kampuni moja ambayo iko hapa Mbweni JKT, ambayo inaitwa Tayari Safari, ya mzungu naye vivyo anaitwa Gerard, ni Mholland yeye. Ile ngalawa nikapata route ya kwenda South Africa kusaidia kupika pika na assistant mechanics. Kwa hiyo nikasafiri nao wale kutoka Tanzania mpaka South Africa, sehemu moja inaitwa Cape Town, karibu na Table Mountain. Chini yake kuna hoteli moja inaitwa Albergo Guest House. Kweli tulifika pale vizuri, kwa muda wa siku 9 tulitembea na ile truck. Ilikuwa ni overland Infabi truck. Kwa hiyo pale tulilala siku ya kwanza, wageni hawajaingia. Siku ya pili wageni ndio wakaingia usiku. Tukawapokea wageni, tukatoka, tukaenda moja kwa moja mpaka sehemu moja, mbuga kubwa ya South Africa inaitwa Kruger Park. Kule tulipita, tulikaa, tukutana na wanyama wengi, tukutana na vituko vingi vya ajabu. Wakati tunakwenda tulichelewa, bahati mbaya gari ilisumbua njiani. Kwa tulipofika ilikuwa muda wa saa 12. Saa 12 wenzetu campsite zote zinafungwa, hakuna kuingia ndani katika gate pass. Hakuna gate pass ya kuingia kwa sababu wanakuambia wanyama wote wanaingia. Jua likopo ni jioni linazama, ndio kwanza linakimbilia kuzama katika mawingu. Basi pale tulipofika kuna nyumba moja pembeni yetu. Tukafika na gari kwa sababu tulikuwa tunaongea na wale walinzi watusaidie, mara hivi mara hivi, walinzi wale walikataa. Kidogo alitokea kaburu mmoja ndani na mfanyakazi yule alikuwa wa Kitanzania na alikuwa na mtoto wake, wakaanza kubishana na mtoto wake kilugha cha kwao South Africa, baadaye wakaingilia katika lugha ya Kiingereza. Wakamwambia bwana, panda juu ya huu mti mnazi. Basi jamaa yule kupanda akampigwa risasi akaanguka chini pale, akawa amekufa. Katika historia kujaji tukaambiwa kwamba huyu alikuwa anamtaka mtoto wake aone binadamu anavyokufa.
Subscribe at SeeTheAfricanTV. Thank you for watching. See the African TV.